Abdirahman Mohamed aliyekuwa waziri wa afya kaunti ya Isiolo na anayedaiwa kudhulumiwa na gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo amevunja kimya chake kufuatia kile anadai ni dhulma mikononi mwa gavana huyo kwa kuunga mkono hoja ya kubanduliwa kwake. Abdirahman aliyeachiliwa Ruai baada ya kutekwa nyara katika hoteli moja huko Maanzoni anasema hatua ya mkurugenzi wa mashtaka kupendekeza kukamatwa kwa wahusika imempa matumaini ya kupata haki. Gatete Njoroge anaarifu.
Tunapokutana na Abdirahman Mohamed miezi mitatu baada ya kudhulumiwa, anaanza kwa kutuonyesha alama ya kumbukumbu ya yaliyojiri tarehe 13 mwezi Juni. Yote hayo yalianzia na safari kutoka Nakuru kuelekea Maanzoni walikokuwa wamekongamana na wawakilishi wadi 16 wa Isiolo.
Throughout our journey back to Nairobi, we could feel that there were vehicles trailing us. We decided to go to outskirts of Nairobi, where our chosen destination happened to be Outback Hotel. Immediately when we arrived, like 5-10 minutes, several vehicles also came into the hotel.
Anadai akiwa eneo la kuegesha magari katika hoteli ya Outback huko Maanzoni, watu wanne wakiwemo washukiwa katika kesi ya utekaji nyara walimkaribia wakitaka kuzungumza naye.
He asked me that the governor was there and that he wanted to have a word with me. I said it is okay if he wanted to talk to me. So I walked to where the governor was. Then he said, kamata yeye ako na bunduki asijaribu kutoa. I was surrounded by many people. So hurriedly, they put me in a boot of a car.
Hali ilibadilika asijue alikopelekwa hadi pale alipookolewa na Wasamaria wema akiwa hali mbaya.
I don't feel safe. I don't feel safe because the individual who did this to me is still out there chest thumping.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliagiza kukamatwa kwa Gavana Guyo na watu wengine 7 wanaodaiwa kuhusika na dhulma dhidi ya Abdirahman. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Idara ya usalama mjini Malindi katika kaunti